Fresh.
Fresh kabisa.
Umekula uzi mpya na leo umekufurahisha.
Hii laki nimenunua.
Eh bwana.
Nimenunua laki.
Umeitendea haki laki katika mchezo wa leo.
Nimetendea haki, nimetendea haki. Nimetendea haki. Kwa sababu hao TP Mazembe wameletea mkongo, ule mkongo. Wameletea makolo mkongo ila hajaja kucheza mpira.
Eh bwana.
Walidanganywa kwamba wakija hapa wanapata matokeo. Sasa leo tukawaambia sisi wa mkongo wenu tunawapakia na tunawapiga tatu mzuka. Tumepiga dume tatu.
Wanasema usajili wa dirisha dogo kidogo mliofanya Young Africans sio mzuri, lakini ndio umezaa matokeo leo.
Sasa sio mzuri wapi? Anaongea hivyo nani? Anaongea hivyo alete timu yake. Anaongea kama usajili sio mzuri, alete timu yake tuione. Alete timu yake hata kesho. Au sasa hivi tuingie tena hapa.
Licha kwa
Hata makolo waje waungane.
sasa hivi wakati umetoka na ushindi upo
Sasa hivi tuanze tena game nyingine. Upo tunawapiga sita.
6
Jana wao waliingia kinyume nyume, walidanganywa waingia kinyume nyume.
Kama wako vizuri tucheze mechi Jumatano na wao.
Maana walichungulia zilikuwa 8.
na Simba.
Kama wako vizuri tucheze Jumatano.
Sasa furaha zaidi iko wapi? Kulipiza kisasi au kushinda?
Eh?
Furaha sasa iko wapi? Kwa sababu Simba jana akapoteza, leo mmeshinda.
Na tunaenda kushinda na ugenini kama kawaida.
Eh bwana, kwa ufupi TP Mazembe amekanyaga.
Yaani ilianza TP Mazembe amekanyaga. Kama ile Katumbi sisi tunamuita Katumbili. Yule sio Katumbi, ni Katumbili.
Nasikia wanasema unataka hela zenu.
Watu wanawekeza kwenye soka, watu wanatumia hela zao. GSM kajipanga kweli. Au wenzetu upande wa pili tantalila nyingi. Umeona Balba huyo kaondoka kwa sababu ashajua mapene hamna. Umeelewa? Mipango ile yote imeisha.
Krishna.
Kushnei.
Ah brother.
Tarabu tu.
Kama kawaida tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutuwekea ile hamasa ya maana. Ungesema tu bwana, mimi nimeandaa pesa kwa ajili ya Yanga. Tumewakomboa leo ndugu zetu, tumewalipia magoli yao matatu waliofungwa jana. Mheshimiwa Rais, kwa tunashukuru sana kwanza. Hey, Makolo kokote mlipo, tunawaomba mje uwanja wa Taifa, tumewalipia kisasi. Na sasa ukisema kwa Mkapa hatoki mtu, uje Yanga Afrika. Hao wengine hao wazee wao wakupitisha mipango yao sasa hivi ishakufa. Manara kaondoka na kila kitu. Kwa Mkapa hatoki mtu, ibaki imerudi kwa Yanga sasa. Aje yoyote. Na tunawaambia kabisa anayekuja sasa hivi anapigwa goli 10 hapo. Shughuli imeishia hapa.
Anayekuja sasa hivi
Anapigwa goli 10. Hii ndio Yanga Afrika. Hii ndio timu ya kwanza kuleta kombe kutoka nje ya nchi kuleta hapa. Ili kombe sisi tunachukua. Robo finali ile tunaiona. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele,
Nyuma mwiko. Bana, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kupata ushindi huu.
Serikali tutaifilisi serikali.
nasema
Milioni 15 tutaifilisi serikali mpaka mashindano yanaisha, tuna zaidi ya milioni 40.
Na tunawasamehe tukisikia.
dada, naona huku kuna Dickson Job, naona huku kuna Aziz Ki.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya umetoa tatu na ushindi umeupata?
Nafurahi sana kushabikia timu yangu mwana Yanga, nafurahi sana mimi mshabiki mojawapo wa Dickson Job. Fullback yote wamelala.
Sisi kama Simba, mimi ni shabiki wa Simba, leo sijavaa jezi na jana nilikuwepo. Sisi tunaipongeza Yanga, wamefanya kitu kizuri, wanatufuta machozi. Itakuwa roho mbaya eti leo hii unakaa unasema Yanga, oh Yanga mbovu au Mazembe hii kama Singida Big Star, akili utakuwa huna na somo na michezo. Utakuwa somo la michezo kwa sababu wanasema oh, Mazembe hii sio Mazembe ile. She Man U hata yule mbovu vipi akiletwa hapa tuunganishe vilabu vyote vya Tanzania tumfungi. Huyo aliyepigwa goli tatu tukumbuke ndio bingwa wa klabu bingwa Afrika mara nyingi mfululizo. Anakupa chuma tatu afu unakaa na mke wako unasema Mazembe yenyewe mbovu. Yanga tumpe hongera, kafanya vizuri.
Yanga fanya
Simba tukae tujiulize tumefeli wapi safari hii. Tunaenda na makaratasi tunafeli.
baba hivi.
Safi sana, nashukuru.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe bwana, una furaha ya aina gani leo?
Nina furaha sana. Hii nchi tumetukanwa sana, tumedhalilishwa sana, tumedharauliwa sana, tumebezwa sana. Sasa tumefika mahali watu wajue kwamba mpira ni kuwekeza na uwekezaji wa GSM na watu wengine unafanya kazi. Wameona kwamba sasa hivi Yanga ni kitu kingine. Walikuwa wanasema Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba anadai kwamba ile hela ya mama aloahidi itaenda kwa timu moja. Sasa kiko wapi? Timu yake hawajapata hata senti 5. Na sisi tunawaambia watani wetu, mkifungwa subirini, sisi tutawalipieni nini deni. Tumekunja leo milioni 15.
Mfuko wa mama jana ulikuja ukaondoka kama ulivyokuja. Leo mfuko wa mama umekuja na unaondoka zikiwa zimebakia shilingi milioni 15 kwa wananchi.
Kabisa, yani ni furaha iliyoje. Yanga bwana ni timu kubwa sana. Hao wengine wanajitahidi tu kujipapatua papatua, lakini Yanga ni timu kubwa sana. Leo ndo tumeonyesha kwamba uwezo wetu ni upi.
Sasa hivi Yanga ikiamshwa, ukiambiwa ni timu gani ya Ulaya icheze nayo, utakuwa huna wasiwasi, unaingiza timu uwanjani.
Yoyote tu aje, yoyote aje kwa Yanga. Kwa Yanga hii yoyote aje, tampiga tu.
Bana, kiufundi lakini zaidi ulivyoona kikosi wakati kimepangwa, kikosi cha kwanza kile, ulikuwa una wasiwasi kama baadhi ya mashabiki au kwako ilikuwa ni sawa, umemwamini kocha?
Hapana, kwanza mimi nilikuwa na furaha sana. Kocha huwa anasoma sana mchezo. Kitendo cha kumchezesha Bangala leo kwenye kiungo na kitendo cha kubakia na leo umemwona leo kaka mkubwa Nondo. Nondo leo amecheza mpira sana. Kama nikiambiwa nimtunze Zawadi defender yote, napeleka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kacheza vizuri. Na haya mambo watu wajue, Nondo hapa katikati alipitia matatizo. Sasa hivi ametulia yule bwana. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa list alivyoipanga, namwangalia Mudathir, namwangalia na nani Bangala katikati hapa. Mimi nilikuwa na uhakika na mzee Aucho yuko hapo pembeni. Nikawa najua leo Yanga tutafika mbali.
Wanasema leo muda alichokifanya ameonyesha thamani kwamba kweli Zanzibar wanauweza mpira.
Zanzibar Finance always. Yaani mchezaji yote anayetoka Zanzibar ni mzuri. Kwa hiyo umeona mwenye lile goli alilofunga, ni goli lile la video, goli la kumpiga mtu kanzu. Kwa hiyo Yanga iko mbali sana.
Au sio?
Naam.
Bwana, utakusema jambo gani ndugu yangu?
Naomba nichukue nafasi kuwapongeza Yanga kwa ushindi waliopata leo. Yanga amecheza mpira mzuri. Mimi mwenyewe ni TP Mazembe. Hilo basi nanisubiri mimi. Lakini mimi naongea kitu ambacho kipo. Yanga amecheza mpira, alistahili kushinda. Lakini nachowasihi wasibweteke. Kama kasi wanaanza hii, waendelee na kasi hii, wafike mbali.
Vipi wakija kwenu huko?
Wakija Lubumbashi pale tano zinawahusu.
Bro.
Tano zinawahusu.
Bro. First of all, there is no word to explain how good we are.
Exactly.
It was extremely great performance I never seen before. We play like warriors in front of battlefield. Super Bowl, wonderful match. In Spanish language we say, Vamos, young Africans.
Bwana, kwa kiongozi kwema?
Kama kabisa ndugu yangu, kama kawaida.
Kama kaa kuna kipindi mashabiki walianza kuwa na wasiwasi na wewe kwamba sio mwananchi.
Mimi ni mwananchi na huyu bwana mdogo ni Simba. Leo tunakutana, tuko naye sehemu moja pale Kariakoo, sehemu ya kutafutia riziki. Nilimwambia yeye anawasupport Mazembe, lakini mimi nilikuwa Sakanya, mimi nilikuwa Sakanya mpakani mwa Kongo na Zambia, nikapanda basi 4 kurudi kumuua Mazembe. Na leo nikamfahamisha huyu bwana kwamba Mazembe lazima afe, iwe mvua iwe jua, lazima afe, kwa sababu Yanga wana kikosi bora. Yanga wana kikosi bora Afrika, na ili kombe la shirikisho Yanga anachukua.
Shemeji yangu huyu, shemeji yangu.
Mimi nakwambia leo Yanga anachukua. Sisi Yanga hatukokota wachezaji. Sisi Yanga hatukokota wachezaji. Sasa Yanga hawana historia ya kuiangusha kauli ya rais. Kauli yote ya rais hapa Tanzania Yanga hajawahi kuiangusha. Mama kaweka mezani milioni 15, milioni 5 gongoni, mama tumechukua kombe. Sasa bana. Kwa hiyo sasa hawa jamaa zetu wamekwama. Hawa Simba ni wachezaji na waandishi wa habari. Waandishi habari uchwala wale wapewa bahasha za shilingi laki mbili mbili. Sasa bana, wale hata kwenye ukweli wanashindwa kuambia Simba ukweli. Wanashindwa kuambia ukweli Simba kama zile timu bovu. Niliwahi kuzungumza Simba yote, mchezaji kwa huyu Mzamiru Yasini, kiungo punda yule Yanga anacheza yule, anapata nafasi. Lakini wote mizoga, wote mizoga yale. Hatuna mchezaji mmoja. Mimi nakwambia leo Simba nzima wale wote mizoga wote. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja Simba. Mtu ambaye alikuwa ana ufunguo wa Afrika. Mtu alikuwa ana ufunguo wa Afrika alikuwa ni mwanadada nani?
Nani?
Barbara Gonzalez. Yule ndo alishika Afrika. Alishika kila kitu. Yaani mpira wa nje ya pitch wa Afrika Baba Simba aliukamata. Ndio maana timu kuja ilikufa. Sasa yule baada ya kumzingua amekaa pembeni. Simba atafungwa mpaka na bata.
Bwana,
Simba watafungwa mpaka na bata.
wanataka kusema Simba ya kimataifa ndio basi.
Au biashara imeisha ile. Kuna mchezaji wa sawa dogo, mchezaji wa sawa dogo. Mchezaji wa sawa dogo. Mchezaji hawezi kuwa sawa dogo. Timu ile lote hamna kitu, lote hamna kitu. Kwa hiyo Simba ni biashara, wale mazee
Labda nikwambie kitu kimoja, Mazembe Afrika, Mazembe Tanzania, hamna kilabu amesha kumfunga hapa, hamna. Sare sare tutafungwa, sare tutafungwa, lakini Yanga ndio kavunja mwiko wa kumfunga Mazembe. Mazembe amefungwa hapa, anakwenda kufungwa na kule, anafungwa hapa, anakwenda kufungwa na kule. Tumefunga goli tatu, tumefunga goli ngapi? Tatu, sio hapa na Lubumbashi na kumfunga kule. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo hawa hapa hawa ni mabububu, hawa hapa hawana habari. Kwa mama sisi tunampa surprise mama, kwamba mama atenge fungu, mama atenge fungu la pesa. Yanga tunachukua zote, sisi ndio wananchi na sisi ndio wapiga uhuru wa nchi na Afrika. Asanteni sana.
Watu wanasahau sana, watu wanasahau sana.